Karibu Tuzo Online.
Waswahili wasema, wahenga wasema, mficha maradhi mauti humuumbua. Kwa hiyo hiki kinachoendelea ni mauti kwa TFF, yanaumbua wenyewe
Mauti kwa TFF yanaumbua wenyewe.
wenyewe. Ndio inakuja ile tafsiri, mficha maradhi mauti humuumbua. TFF unajua walilea sana haya mambo. TFF hawakutambua uwepo wa Azam kwenye ligi yetu. TFF hawakutambua uwepo wa Coastal Union na vilabu vingine vyote. Wao walichoamini ligi yetu sisi ni Simba na Yanga.
Walichoamini ligi yetu ni Simba na Yanga.
Walichoamini TFF ligi yetu ni Simba na Yanga. Na ndio maana leo unaona anatokea haya yanatokea. Na haya mambo hayasababishwa na JKT Ruvu. Haya mambo hayakusababishwa na Ihefu wala na timu nyingine. Ni Yanga na Simba.
Wataalamu wa misimamo,
Wazee wanongwa wamemweka mtukati TFF, Simba na Yanga.
Simba na Yanga, mna misimamo mikali sana.
Tuliwahi kuzungumza sana sana. Ifikie wakati TFF iamue kutenda haki kwa vilabu vyote nchini Tanzania. Ifikie wakati bodi ya ligi iendeshe ligi yake kwa haki na sio kwa bahati. Leo bodi ya ligi na TFF washatueleza nini? Nyuma walimfungia JKT Queens kwa kugoma kuingia uwanjani. Nyuma tena walimfungia Biashara kwa kugoma kuingia uwanjani. Tumeona juzi na alama wakakatwa na faini wakapiga.
Kama wakakaka
Inayo ilikuwa ni kamati ya masaa 72. Juzi mzee Magori katangaza kabla ya TFF na bodi ya ligi yao kutoa hukumu. Lakini mzee Magori kasimama kwenye media, kaandika kwenye peji yake hizi, hatuendi uwanjani, hatucheze mechi, na sio hii mechi tu, hatuchezi mechi nyingine yoyote mpaka bodi ya ligi TFF yake itueleze wale mabaunsa wametumwa na nani. Uongo?
Kweli
Unajiuliza kamati ya 72 iko wapi hapo? Simba walikwenda uwanjani?
hawajaenda.
Yaani achana kwamba Simba ameonewa kwenye ile tukio, lakini ile kauli tu ilitosha kamati ya masaa 72 kumuita mzee Magori. Ile kauli tu.
Naye akaweke kangoni kama kina Ally Kamwe,
Ile kauli ilitosha kabisa kumwambia mzee Magori njoo kwenye kamati ya masaa 72. Juzi tena Arafati Haji kajibu mapigo.
yeye atakuwa mtu wa mwisho kuamini dabi inachezwa.
Kuamini. Maana yake ni nini? Maana yake wao wenyewe wameamua kutokwenda uwanjani hata kama TFF na bodi ya ligi ikipanga mchezo kurejewa. Kauli hii ndugu zangu wa Tuzo na JR Mtita, kauli hii ya makamu rais wa klabu Yanga, pia kama ingelikuwa bodi ya ligi na TFF wanasimamia haki, pia wangemuita kikangoni. Lakini kwa kuwa tumeamua kuendesha mpira kwa sababu tunaamini Yanga ni taswira ya mpira wetu, tumeamua kuendesha mpira kwa kuamini kwamba Simba ni taswira kwenye mpira wetu. Sababu sisi tuliosoma shule kidogo tunaamini neno taswira ni kitu ambacho kinafaa kuigwa na kutazamwa.
Kioo
Kioo. Si mnaelewa ndugu zangu wa Tuzo? Taswira ina maana wewe ni kioo. Inapaswa alokuwa nyuma yako anapaswa kukuangalia wewe. Alokuwa nyuma yako anapaswa kukuiga wewe. Kwa hiyo leo hii bodi ya ligi, leo hii TFF wanatuaminisha wale wafanya Yanga na Simba Coastal Union kutoka Tanga wana Mangush wanapaswa kuiga kama hivi.
watatoka wakiiga. Shida sio kuiga, wakiiga watatoka salama.
Hey, mtoto kautaka, mtoto kauta. Unajua hiyo?
Mtoto yupi hapa alotaka?
Shei, yani badala bodi ya ligi na TFF kuweka kikangoni viongozi wa Yanga na Simba, Yanga na Simba wameamua kuweka kikangoni bodi ya ligi na TFF. Leo Yanga inakwenda hadharani inamwambia Mguto hatukutaki. Leo Yanga inakwenda hadharani inamwambia Kidao hatukutaki. Na nakwambia wallahi Kasongo, na nakwambia wale wanang'oka.
Almas Kasongo.
Wanang'oka.
Kwa kile ambacho Yanga wamekiandika jana usiku.
Wanang'oka. Wanang'oka, niamini.
Waking'oka dabi itachezeka.
Wale pale wanang'oka.
Wakubwa wameamua.
Taswira imeamua. Tumekubaliana wenyewe. Yanga na Simba ni taswira ya mpira wetu. Kwa hiyo hiki kinachofanya sio kigeni. Hiki kinachofanyika sio jambo la kushangaza. Ni jambo la kuiga tu. Na mimi nawaomba vilabu vingine viige mambo wanaofanya Yanga na Simba.
Unatoa wito.
Nimwambie rafiki yangu Masanza wa Singida Black Stars aige.
Ila Singida wanaweza kaiga.
Wana power. Power hiyo wanayo.
Wanayo. Wanayo wale.
Kama JKT Queens, timu inayomilikiwa na wazee wa kazi wa nchi, wamekula nyundo.
Kamponza Masanga.
Soka letu kivyetu vyetu hilo babu.
Dosa, hiki ambacho kinaendelea kwa hivi sasa, msimamo wa Simba, msimamo wa Yanga, kila mmoja anasema, Simba wao wanasema mpaka waadhibiwe walokosea, Yanga wanasema wanataka alama tatu, hawachezi mchezo mwingine wowote ule. Kuna mchezo au ligi yetu msimu huu unaona ikimalizika kwa usalama?
Wewe usipate tabu Tuzo. Usipate tabu kumaliza sauti yako. TFF, bodi ya ligi ni Simba na Yanga. Bodi ya ligi ni Yanga, bodi ya ligi ni Simba. TFF ni Yanga, TFF ni Simba. Vile vinaitwa vita vya panzi, furaha kwa nani?
Kwa kunguru.
Wataelewana tu. Wataelewana.
Haya yote yatapita, mbungi itapigwa
Mbungi itapigwa
na bingwa atapatikana.
na bingwa atapatikana. Lakini tunatamani kuona Yanga isipeleke timu uwanjani ili kuona maamuzi ya bodi ya ligi na TFF yako wapi.
Unachochea sasa hapo Dosa. Hapo Dosa unachochea.
Tunatamani Yanga isipeleke uwanjani ili tuone ukubwa na usimamizi wa sheria wa mpira wa miguu nchini Tanzania, una haki ama hauna haki.
Yaani Yanga kile ambacho amekitoa asimamie hapo hapo.
Hapo hapo.
Simba walichokitoa asimamie hapo hapo.
Hapo hapo. Simba wamesema wachezi tena mpaka taarifa ya nini?
Magori ndo kasema wachezi tena. Ila Simba walisema wachezi mchezo wa Yanga.
Kwani ngoja, ngoja. Magori ni nani Simba?
Magori mjumbe wa bodi ya wakurugenzi
Kwa ni Simba sio Simba?
ni Simba.
Hii kauli ya Yanga ukimesema na nani?
Ilisemwa na Arafati wakathibitisha Yanga.
Si makamu wa rais? Sinatosha.
Na Yanga wamekuja wamepigilia msumari.
Wewe usipate tabu. Kwa nini Ally Kamwe amewekwa kwenye kamati ya maadili? Alafu kwa nini kina Dosa hawekwi kwenye kamati ya maadili?
Wale wako kwenye taasisi.
Magoli yupo kwenye taasisi hayupo?
Yupo
Arafati yupo hayupo? Kwa hiyo Simba na wao wamesema hatuchezi mchezo wa dabi, na sio mchezo wa dabi tu, kwa nukuu, hatuchezi mchezo mwingine yoyote mpaka tupate taarifa kamili, nani muhusika wa wale mabaunsa, nani alowatuma wale mabaunsa.
kuizuia timu isiende kufanya mazoezi.
Lakini tunawajibu Simba, sisi watu wa Yanga tunawajibu Simba. Kwenye barua ya Yanga jana imesema wenye mamlaka yao ndio waliozuia watu kuingia.
Wenye mamlaka ya uwanja.
Wamesaidia vizuri. Kwa hiyo Simba asipate tabu kuwatafuta mabaunsa. Ukurasa wa Yanga kwenye peji mbili za mwisho umeeleza wazi wenye mamlaka yao, wenye uwanja ndio wameruhusu na ndio waliosababisha ile sitomfahamu itokee kwenye dimba la Benjamin Mkapa. Kwa hiyo Simba watakiwa wapeleke waraka wao sehemu husika, jamani, huyu ana ushahidi na ushahidi wa huyu ni huu, amesema watu waliohusika ni hawa.
Na Simba wana ushahidi, waliwaona wenye mamlaka wakizuia, lakini pia waliwaona watu ambao wao wanasema ni mabouncer wa Yanga
Mimi sitaki kuamini kwamba ni mabaunsa Yanga kutokana sina evidence yoyote ya kuhakikisha kwamba wale kwa ni mabaunsa wa Yanga, kwa sababu sijakuwepo. Lakini bado pia siwajui mabaunsa wa Yanga. Inawezekana waweza wakaja hapo wakanipiga makofi kama pia sijui mabaunsa wa Yanga.
kabisa.
Hey,
Ila si mnajuana nyinyi?
mimi siwajui. Inawezekana wao wananijua.
Ni sura ambazo zinaonekana kila siku pale Benjamin Mkapa. Yanga
Lakini haya madudu yote, Haya mambo yanayoendelea yote ni kwa sababu TFF na bodi ya ligi wamewaaminisha Watanzania kwamba mpira wa Tanzania taswira yake ni Yanga na Simba. Na ukiwa ni taswira, ina maana wewe waliokuwa nyuma yako wanatakiwa kukuangalia. Ndio maana mimi natoa wito kwa vilabu vingine viige mambo wanayofanya Yanga na Simba, waige kwenye uwekezaji, waige kusajili wachezaji wazuri, waige kwenye miundombinu, lakini pia waige yale mambo yaliyotokea juzi.
Jeuri.
Tuzo upo?
Nipo na nimekusikia, nitafikisha ujumbe bwana Coast, yeye mmeambiwa na Dosa muige,
Hey,
ila kitakachotokea
tunawakumbusha haya mambo. Tarehe 8 mwezi wa 3 2025 saa 1 lilitokea tukio hilo. Coast hana sababu ya kuadhibiwa. Tarehe 9 mwezi wa 3 ukurasa wa Yanga ulitoa taarifa hii, Ihefu hana haki ya kufanyaje? Kuadhibiwa.
kuadhibiwa ni haki yake.
Wametuaminisha wenyewe mpira wetu wa Tanzania taswira yetu ni Yanga na Simba. Kwa hiyo hiki kinachoendelea kwetu sisi ni fresh.
Dosa, tumeamini kwamba mpira wetu taswira yake ni Simba na Yanga. Kipi kifanyike sasa? Aidha kuondoa hiyo taswira au kuweka mpira wetu kwenye sehemu ambayo kila mtu ataona ana haki na anacheza kwa uhuru kabisa.
Ndugu zangu wa JR Mtita na Tuzo, leo hii Yanga wanatamani au wanasema hawauamini uongozi wa bodi ya ligi chini ya nani?
Ya Mguto Kasongo,
Steve Mguto na nani mwingine? Kasongo. Mimi nafahamu kwamba Kasongo ni shabiki wa Simba. Mimi
imani yako na unavyofahamu wewe.
na ninavyofahamu mimi. Na mimi natambua pia Almas Kasongo ni shabiki na mwanachama wa Simba. Lakini kwenye nchi yetu ya Tanzania hakuna mtu atakayekwambia atakuwa na damu kwamba mimi ni Pamba. Kwenye nchi ya Tanzania hakuna mtoto atakayezaliwa atakwambia mimi damu yangu ni Coastal Union, kwa sababu wazee wake ambao wanaisimamia Coastal Union wao pia ni mashabiki na wanachama wa nani? Wa Yanga na Simba. Kwa hiyo inawezekana Yanga wanaona wale jamani watu wa Simba wanataka kuondoka watu wa Simba. Je, waje watu wa timu gani?
Kwa hiyo hapo kuna kamtego kamewekwa pia
Si unanielewa vizuri? Wale watu tunaamini ni watu wa Simba, sawa, tuwaondoe. Je, hawa watu watakayekuja ni watu wa timu gani?
baada ya hao kuondoka.
Hakuna mtu mwandamizi akawa yeye ni Ihefu kwenye nchi yetu. Hakuna mtu akamwambia mimi ni mwandamizi wa Coastal Union. Wakati ikicheza Yanga na Simba saa 10 yeye anaenda kwenye banda umiza. Ikicheza Coastal na nini anakuambia mimi nashughulikia kibarua changu.
Ndio yale tuliyaona ya Pamba, mkuu wa mkoa anajiweka pembeni, bwana tulikubaliana kwenye mechi kubwa hizi
Sasa umekuja vizuri. Sasa hapo umekuja vizuri. Hapo umemzungumza mkuu wa mkoa wapi? Wa Mwanza.
wa Mwanza,
Lakini inawezekana kipindi hicho Tuzo huja kuwepo. Lakini kuna mkuu wa mkoa mmoja Dar es Salaam hii alikuwa anakaa kwenye benchi la ufundi la Simba Sport Club. Na maisha kwa anaenda. Ukienda ukafuata nukuu za Mheshimiwa Rais wa awamu ya 4 Jakaya Mrisho, aliwahi kuja kuzungumza, ukiwa kiongozi hupaswi kuonyesha kwamba wewe ni shabiki wa timu gani, kwa sababu hao unawashabikia wenye timu yao watakupenda, lakini hao wengine pia wanaongozwa na wewe.
lakini yeye alikuwa anajulikana ni upande gani,
Yeye alijidhihirisha.
ila anawashauri wenzake wasijidhihirishe,
Ule ujumbe alikuwa anampa mkuu wa mkoa baada ya kuwa amekithiri kwamba Simba ikicheza yeye anaenda kwenye jukwaa na ni benchi la ufundi la Simba.
anashindwa kujizuia.
Watu wa Simba wanasahau eti Mtanda ikicheza Yanga anajiondoa. Lakini wakikumbuka kumbukumbu zao, mheshimiwa aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, si ndio? Ilikuwa Yanga ikicheza na timu yoyote anaweka bonus milioni 10 kuhakikisha Yanga ipate ushindi.
Kwa hiki kinachotokea labda kwa mgeni wa jiji,
Ramda wewe ni mgeni tu.
Soka letu kivyetu.
Kivyetu vyetu.
Kauli wametoa nani?
Azam.
Anatakiwa apewe tuzo sana.
Soka letu kivyetu vyetu.
Anatakiwa apewe tuzo sana.
Ndio muondoke na basi hao Bunju.
Si utani ule?
Wananchi.
Unajua, unajiuliza mambo mengi sana, tunaweza tukajiuliza Tuzo na Jera Mtito. Kwenye kile kikao kimefanyika saa 6 saa 7 mchana na majibu yakapatikana, lakini unajiuliza why Yanga ameamua kupeleka timu uwanjani.
Yanga si wazee wa misimamo, hata 2021 si mlipeleka timu.
Unajiuliza kikao taarifa wametoa, mechi hii imeahirishwa, lakini unajiuliza meneja wa uwanja ameruhusu Yanga kuingia uwanjani. Kwa hiyo mtakubaliana kwamba kwenye nchi yetu hii kuna vilabu ni vikubwa kuliko mamlaka.
Sasa Dosa, hapo ulipopagusia nataka tuoanishe matukio. Simba juzi walienda, meneja kazuia. Yanga siku ya mchezo mechi imeahirishwa, meneja karuhusu, ameingia hadi kufanya mazoezi. Hapa inamaanisha nini?
Jibu ni lile lile. Kwenye nchi yetu ya Tanzania hakuna mtu ataondokana na elementi ya Yanga na Simba.
Wewe mwenye kisu kikali kwenye eneo hilo.
Inawezekana meneja akawa upande fulani wa timu fulani, meneja wa uwanja. Si kwamba Simba aliwazuia, si ndio? Kupitia wale mabaunsa, lakini Yanga aliwafungulia. Ulipata D2 chuoni.
Kwamba tujiongeze, tutumie D2.
Unapata D2 kumtambua meneja wa uwanja?
Kwamba yupo upande gani?
D2 zinahitajika hapo.
Hazihitajiki.
Fundisheni watoto wenu waelewe. Lakini mkurugenzi wa michezo nchini Tanzania kupitia BMT nadhani ana haki ya kwenda kuzungumza na meneja wa uwanja, akenda akampa feedback nzima ilikuwaje na kwa nini ametokea mambo haya. Na ikiwezekana kama mkurugenzi akiamua naye kusimamia sheria, basi kuna haki na kuna sababu mkurugenzi wa uwanja kujiuzulu, kama tukiamua kutembea kwenye haki. Lakini tukitembea kwenye Yanga na Simba hatupati haki. Hatupati haki.
Na mashabiki huku nje kila mmoja amekuwa akivutia kwake. Wasimba wanasema bora tumekula hasara lakini timu haijafika. Yanga mnasema mmeshacheza mechi hamuendi tena.
Na amejipa point.
Na Yanga haendi. Haendi.
Hilo unauhakika nalo?
Lakini naomba kitu kimoja, bodi ya ligi na TFF wapange tarehe ya mchezo.
Kama walivyosema watapanga.
Kama walivyosema watafanyaje? Watapanga. Lakini kwenye huu mchezo huu watakaoupanga, kwanza usitumie muda mwingi watu kujiandaa. Kwanza. Alafu pili, kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwamba
Sio, mnaelewa ndugu zangu wa Tuzo?
tusisitizie kidogo kwamba
Kwenye huu mchezo bodi ya ligi na TFF, mimi kwa maoni yangu, kwa ushauri wangu, natamani wapange tena tarehe nyingine. Yanga zikasema endi uwanjani, Simba zikasema endi tena,
mpaka waadhibiwe watu.
na Yanga sema tambui tena.
Anataka pointi 3, yeye ashamaliza.
Sijui umeelewa vizuri. Yeye kashamaliza. Kwa hiyo mimi kwa utashi wangu mdogo, kwa maoni yangu madogo, natamani bodi ya ligi ipange tarehe ya huu mchezo, si ndio? Lakini wasiupe muda mrefu sana
Wa promo.
wa promo. Alafu kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Rais afike pale, Yanga na Simba afu tuone wasifike uwanjani.
Hiyo siku mpya sasa. Kila mtu abaki na msimamo. Tuone taswira zetu zipoje.
Alafu bodi ya ligi na TFF, jamani, mechi itachezwa mwezi wa 4. Huu si mwezi wa 3. Mechi itachezwa mwezi wa 4.
Na kwenye huu mchezo mgeni rasmi atakuwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu mama awe na nafasi, asipate nafasi, amtume mwakilishi wake Kassim Majaliwa
Kwenye uwakilishi siku ya mechi.
kwenye uwakilishi. Lakini itakiwa iwe tamu zaidi, rais ndio awe mgeni rasmi. Tuzo upo?
Nipo.
Kuna mtu atagoma?
Sio ni anayegoma.
Huu ni ushauri tu kwa bodi ya ligi. Ni ushauri tu kwa TFF. Simba kakataa kwamba hatakuja tena uwanjani mpaka sijui mtoe taarifa, sijui nani alifanya hivi, na Yanga anasema wao wameshamaliza mechi hawaji uwanjani. Kwa hiyo tunawaomba bodi ya ligi, tunawaambia pangeni mchezo, msiupe muda mrefu, alafu kwenye huu mchezo mgeni rasmi awe ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Tuone nani hatafika uwanjani.
Wataweza kweli? Eh? Wataweza?
Kushikilia bomba.
Babaki. Na uchaguzi huu kama kuna watu hawaondoki.
Dosa, tunamalizaje Dosa?
Kuna mtu hapo kashaka imani yake kwenda kugombania ubunge. Alafu mechi imepangwa, mgeni rasmi ni rais.
Alafu simamia msimamo wako.
Athubutu yake.
Siendi. Hatupeleke timu.
Kwanza tunamwambia sio raia wa nchi. La kwanza hilo.
Hatukutambui hapa.
Wewe tukutambui. Shina mambo hii. Lakini tunaiomba serikali isije ikaingilia ili vuguvugu. Serikali tunawaomba msije mkaingilia hizi sitomfahamu zinazoendelea kwenye mpira wetu. Mtatuponza.
Ndio wakubwa zaidi.
Mtatuponza. Sababu mimi kuna rafiki yangu mmoja yuko Uswisi huko. Unajua Uswisi ndio makao makuu ya FIFA? Kaniambia bwana FIFA wana jasusi wao wanamleta.
Kimya kimya.
Kimya kimya. Kuja kujua ilikuwaje na kwa nini mechi watu hawataki kucheza. Kwa hiyo kama serikali ikiingilia, jasusi akielewa, si ndio? Ina maana itakuwa tumeiponza nchi yetu kwenye mambo ya mpira na siasa. Kwa hiyo tunaomba serikali hata iweje haya mambo msiingilie.
Na umetoka kushauri mgeni rasmi awe
Hayo haina shida, haina si mgeni rasmi tu. Mgeni rasmi tumehitaji awe pale kwenda kuwa encourage Yanga na Simba ili waende uwanjani. Lakini namuuliza mzee wetu Almas Kasongo, Watanzania wanauliza vipi kuhusu tiketi zao?
CEO.
Si ndio Almas Kasongo?
Ndo CEO.
Zilizopanchiwa zitarejeshwa.
Vipi kuhusu tiketi zao wakati Yanga na Simba wamesema hawatakuja uwanjani?
Kwa kuwa wao wanaamini mchezo utapangiwa tarehe mpya, afisa habari wa bodi ya ligi amesema kwamba zile tiketi zitarudishwa kwenye kadi zile zitatumika kwenye mchezo mpya.
Sawa, hapo tunazungumzia kwa kukisia. Tuzungumzie tena kwa kukisia. Kama ikitokea mabwana wawili hawaja kwenda uwanjani, ipo wapi haki ya shabiki alotoka Tunduma, shabiki alotoka Rwanda, Zambia, Burundi, alotumia gharama zake na tiketi yake mpaka Canada wapo?
Kwepo wametoka mpaka Canada.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Mpaka Canada.
Katoka Canada akampitia ndugu yake Uganda, wamekuja kwa ajili ya dabi.
Haki zao ziko wapi? Si mnaona vizuri? Sababu mimi wananchi wananituma, bwana tuulizeni kuhusu haki yetu ya tiketi. Sababu Yanga akashaonyesha msimamo wake, Simba akashaonyesha msimamo wake kwamba mechi haitochezwa. Sasa ikitokea kweli haikuchezwa, bodi ya ligi, wananchi wa Tanzania zaidi ya 70,000 pesa zao zitarudishana vipi? Tiketi zao watazipata vipi? Hili swali langu kwa CEO wa bodi ya ligi. Tuzo na JR Mtita, nifikisheni salamu. Lakini pia nichukue fursa hii kupongeza sana uongozi wa klabu ya Yanga, hususan kwenye idara ya wanachama ikisimamiwa na ndugu yetu Ibrahim Samuel. Unajua juzi sisi wana Yanga tumepoteza shabiki wetu. Tumepoteza shabiki, amefariki katika eneo la karibu la uwanja Benjamin Mkapa.
Kwa hiyo nimefurahishwa kwa namna walivyojitoa viongozi wa Yanga. Tunaitakia sana familia ile pole. Sababu licha tu kwamba ni mashabiki, lakini bado kibinadamu jambo lile limetugusa sana. Ametoka mbali, mauti yake alipangwa yamkute Dar es Salaam. Sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tunawapa pole sana ile familia. Kama patakuwa na namna uongozi unaweza kuweka chochote ili tupate kuwapelekea rambirambi ile familia iliyopoteza mwili wa marehemu yule. Lakini pia tunawakumbusha viongozi wa Simba. Viongozi wa Simba, wiki mbili zilizopita, wiki moja, mlipoteza shabiki wenu maarufu anaitwa Mjata. Inawezekana ikawa viongozi hawakuona ile taarifa, lakini tujiulize, mpaka mashabiki hawakuona ile taarifa? Mimi nilitarajia baada ya Mjata, kwa sababu alikuwa ni shabiki mwenye ushawishi mkubwa kwenye mpira wetu, hususan kwa upande wa Simba, nilitarajia Simba itatoa neno lolote kupitia shabiki yule. Kwa hiyo tunawakumbusha viongozi wa mpira wa miguu, sisi mashabiki wenu wa Yanga na Simba, kama tulivyokuwa sisi tupo nyuma yenu, na nyinyi pia mnapaswa kuwa nyuma yetu.
Nyaya matukio ya kijamii.
Kwenye haya matukio ya kijamii yakitokea, basi tunaomba yawaguse kama sisi tunavyoguswa na matukio yanayogusa timu yetu. Yote niwashukuru sana ndugu zangu wa Tuzo TV, JR Mtita leo kwa kunitembelea. Ni shauku kubwa kwangu, lakini pia ni furaha sana kwangu na familia yangu. Niwashukuru na pia niwatakie kazi njema, na naamini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu masiku yapo tutaendelea kuzungumza zaidi, kupiga story mbili tatu kuhusiana na mpira wetu wa Tanzania.
Na sisi tukushukuru sana kwa muda wako ndugu.
Asante sana.
Swaumu mkali lakini umetupa muda.
Asante sana, asante sana.
Naomba mwaliko wa iftari.
Mimi natarajia kupitia Tuzo TV. Tena mwambie meneja wako. Naleta uchawa sasa
Meneja wangu yupi?
wa Tuzo. Na meneja JR anazungumza.
Mabosi tuambie.
Mabosi zenu. Kanzu yangu ya kuswalia naitarajia kutokea kwenu.
Dosa anataka kanzu.
Mnanielewa vizuri?
Anakusikia vizuri.
Kanzu yangu ya kuswalia.
Haina shida, tutawasiliana na Bipo pia ongezeke.
Habibu ongezeke. Aona tumtaje na finest. Bwana, washukuru sana ndugu zangu.
Shukrani sana kaka.
Siku njema, asante sana.